Siku ya jana nilikuletea story hapa kuhusu Zuchu. Alikuwa akilalamika kuhusu kipindi kile cha Mashamsham baada ya kipindi hicho kumwalika kaka yake Diamond Platnumz na kumuuliza kuhusiana na ndoa kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Sasa Zuchu alilalamika sana na kusema kwamba kipindi hicho kimekuwa kikimuandama sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Zuchu ameamua kutoa ya moyoni. Cha kwanza pale katika peji yake ya Instagram ametoa utambulisho wa Wasafi, alafu ameshare hii picha yapo, ameshare hii picha hapo imeandikwa Wasafi FM, akamtagi Diamond Platnumz, kwako kiongozi. Kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili na akili. Lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na laheri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea. Lakini nauliza, je, ni haki hiko kutumika kama silaha kwangu? Au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasibu, familia yako wana baya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao hata wakiwa na mahojiano binafsi kuto kuweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali mimi. Nimefikia hatua leo hii naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu. Inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndo hakimu wa mwisho. Asanteni, nashukuru kwa kuendelea kunibul na kuniharasi. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kunatengenezwa content za kusudio la kunivunjia heshima, kuniumiza na kuharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia. Sijawahi kuona media yoyote ina harass kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya, kikubwa nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia mwenye ukuu utukufu zaidi yangu na ninayemwamini zaidi Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, nashukuru. Hivyo ndivyo ambavyo Zuchu aliandika hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliweka kabisa hiyo nani hiyo ya Wasafi, nembo ya Wasafi hapo, na alikuwa akishtakia kwa bosi wake. Ningepata nafasi ya kusoma hizi comment, lakini naona kama comment zimefichwa. Sasa inaonekana hili jambo limemkera sana Zuchu na ametoa mpaka utambulisho wa Wasafi pale katika bio yake ya nini ya Instagram. Sasa mtangazaji sasa na yeye Juma Lokole ambaye ndiye aliyekuwa akiuliza hili swali ameonekana kwanza kumjibu Zuchu. Ya kwanza alishare hii hapa siku ya jana pia alikuwa akizungumza kwenye kipindi na kupenda Zuchu, umbea ndio kazi yangu mimi Juma Lokole, alikuwa akilalamika sana hapo. Pia ya pili, watu ambayo wanasema kwamba Juma ni kigeugeu, alishare clip hiyo hapo Nandy akiwa anacheza, akaandika sema Nandy anajua nyie, huyu dada anajua mpaka basi. Comment zikawa ni Juma amehamia upande wa pili katoka kwa Zuchu hivyo. Sasa pia kuna hii picha ambayo ameshare, ameandika wapenzi wangu wote, najua mnanipenda sana na mimi ninawapenda sana. Kwa masikitiko makubwa napenda kusema siku ya kesho Ijumaa tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kitakuwa kipindi changu cha mwisho kusikika Mashamsham. Napumzika kazi kuepusha mengi yanayoendelea ili kuwe na amani. Kesho nitakuja kuaga vipenzi vyangu ambavyo ndo leo. Insha Allah kesho tukutane saa 5 mpaka saa 8 mchana. Comment ni nyingi sana. Moja kati ya wadau ameandika kwenda bwana. Mtu mwingine ameandika umwache apumue huyu dada jamani, mpaka huwa uandiki kwa Mondi ila ni kwa Zuchu, kwa nini? Mtu mwingine ameandika apumue nini? Kwani kuna mtu kamshikia pumzi? Sasa naona amezidi kudeka mitandaoni, alafu unajua drama zake ndio zinamfanya asiolewe, ajichunguze mara mbili mbili, mbona siolewi? Yes anasema sawa. Maneno ambayo sio mazuri. Mtu mwingine ameandika Juma Lokole bro, na kukubali sana, najua hujakandamiza mtu, unafanya tu mambo kama wanavyofanya wengine. Wasanii wanatajwa wengi, yeye nani asitajwe? Na umekaa mstari wa mbele kumtetea yeye, ila amepata kiroho. Ila kaka, tunakukubali sana na Mashamshamu, ukiondoka wewe itabaki jina tu, maana udambudambwi wote huko kwako, tutakuwa Wageni wa nani? Mtu mwingine ameandika hai, hiki kipindi kitapooza sana jamani. Mtu mwingine ameandika usiache kazi kisa mjinga mmoja tu, anaendekeza vya kitandani, alafu mbona sijaona ubaya kipindi kilichomkasirisha. Lo, wanawake tutafika tumechoka sana. Kwanza kuna raha yake pale mwanaume anakuambia nataka nikuoe, sio kifagosi, unatumika tu ukajiona we mwanamke peke yako. Haya sasa nione nioe nioe, hadi aibu. Mtu mwingine ameandika tumekuchoka, ndoa ndoa ndoa, kwani yeye mshamba wa kuolewa kwenda, nenda huko. Mtu mwingine ameandika tatizo lenu sio wabunifu, kipindi kina umbea mwingi. Mtu mwingine ameandika ondoka baba, naye kutaka nani? Mtu mwingine ameandika kumbe na wewe unakimbiaga. Sasa kimsingi kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea, Zuchu kulalamikia Wasafi, kumlalamikia Diamondplatnumz, na Juma Lokole ameamua kuachana na kipindi cha Mashamsham, ameamua kuondoka Wasafi, tunaweza tukasema hivyo. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.